Kwa majina naitwa Ibrahim Mwakwama, mashine ya kusaga na kukoboa. Nilikuwa mgombea ubunge wa jimbo la Uyole kupitia chama cha wananchi CUF wilaya ya Mbeya mjini. Kitu cha kwanza kabisa kabla ya yote, nipende kuwapa pole wa Tanzania wote kwa haya mambo yaliyotokea kipindi hiki cha uchaguzi. Niwape pole sana wananchi wangu wa jimbo la Uyole kwa haya yote yaliyotokea. Tumepoteza vijana wetu, tumepoteza nguvu kazi ya taifa. Lakini pia niwape pole wanambeya wote, kwa sababu pia mimi ni mwanambeya na mimi nasali, nina hofu ya Mungu. Nawapa pole kwa haya yote yaliyotokea, maana uchaguzi huu umetuachia makovu makubwa sana. Lakini nipo hapa kuzungumza, mwandishi wa habari, masikitiko yangu kile kilichotokea kwenye uchaguzi huu uliopita, kile kitu ambacho kimetokea kwamba kura hatuelewi zilipigwa saa ngapi, kura hatuelewi zilihesabiwa saa ngapi. Hizo kura ambazo zilipigwa na wananchi wa, yani niseme wananchi walipiga saa ngapi hizo kura, kwa sababu saa 5 vurugu zikawa zimetokea. Kwa namna yote ile hata 30% za wapiga kura walikuwa hawajafika, lakini mtu anakuja kutangaza kwa asilimia karibia 90 kwamba yeye ni mshindi. Kwa hiki kitu kinatuumiza sana sisi wengine, lakini sisi hatuna sehemu ya kwenda kushtaki. Sisi tunayemshtakia ni Mungu peke yake ndo anayejua, kwa sababu Mungu ndo anajua mambo ya sirini na ya nuruni. Kwa niwape pole sana wananchi wangu wa jimbo la Uyole ambao walimtaka Ibrahim Mwakwama awe mbunge wao, nawapa pole. Lakini nasikitika kwa sababu ni mwaka huu katika uchaguzi huu nimewahi kuona kitu ambacho, nimeona kitu ambacho sikukitarajia kwamba ingekuwa hivi. Ni wasi wananchi tuwe watulivu, tuwe wapole, lakini huku tukiendelea kudai haki na amani, maana hiyo ndo msingi wa taifa letu. Na waomba sana wananchi wa Uyole tusikate tamaa. Tusikate tamaa katika vyote hivi vitu vilivyotokea, tusikate tamaa, tuendelee kupambana. Kuna siku Mungu ambayo atatenda muujiza, tutakuja kuikomboa nchi yetu, tutakuja kuikomboa Uyole yetu, tutakuja kukomboa kata zetu na kuwapata viongozi ambao wananchi walikuwa wanawataka. Wewe unaamini kwamba katika hizo kura zilizohesabiwa, je, zilifika kweli kura 110,000? Kwa sababu asilimia kubwa vituo vingi vilikuwa vimechomwa, japo sikustahili kuliongelea hili jambo, linaniumiza nikilikumbuka. Sawa, kura zimechomwa. Unahesabu kura ambazo nani amepiga? Sasa hizi usalama wetu ni mdogo sana. Tuko tunaishi mafichoni. Mimi ninachowasihi wa Tanzania na wana Uyole, tuendelee kudai haki na amani. Mungu wetu hajai kunyamaza na Mungu hamtupi mja wake.
Swala la ushindi wa mshindi aliyetangazwa kwamba ni Dr. Tulia kwa jimbo la Uyole, kwa kura zile zile zaweza kuwa nyingi ama chache, vyovyote vile, kura zile zile alizotangazwa kushinda, hata kama haijafika 90%, wewe unashaka na ushindi wake? Na kama unashaka, ni nani mshindi wa ubunge jimbo la Uyole?
Jimbo la Uyole hakuna mshindi kwa sababu kura hazikupigwa na hazikuhesabiwa. Hata ningekuwa mimi ningeshinda, nisingeenda bungeni, kwa sababu mazingira hajifichi. Mazingira yanaonyesha kwamba hakuna kura zilizopigwa. Sasa kama kura hazikufika hata 30%, na kwaje mshindi hata ningetangazwa ni mimi? Kwa mimi msimamo wangu uko pale pale. Mimi naendelea kuomba wana Uyole tuwe wavumilivu, lakini tuendelee kudai haki na amani huku tukimtegemea Mwenyezi Mungu. Sasa nitapokeaje matokeo ambayo hakukuwa na uchaguzi? Nitayapokeaje? Hata ungekuwa unayapokeaje? Unapokeaje matokeo ambayo damu za watu zimemwagika? Unapokeaje?
Matokeo hayo, matokeo.
Unapokeaje matokeo ambayo vituo vya kuhesabia kura vimechomwa, vya kupigia kura vimechomwa? Unapokeaje hayo matokeo? Ndio maana nasema nashindwa hata niwaambiaje wana Uyole. Nashindwa hata niwaambiaje Watanzania zaidi ya kusema niwape pole, kwa sababu mimi hivi vitu sijai kukutana navyo. Kwa siwezi kuyapokea matokeo ambayo yataniumiza moyo, siwezi kuyapokea. Sawa, kama walitangaza wao walitangaza, lakini je, mimi nilihusika? Sikuhusika, sikuwepo pale. Mimi siku zote ni muumini wa haki kaka. Na ndio maana narudia tena kusema, na unielewe na wananchi wanisikie, tuendelee kudai haki na amani, kwa sababu huo ndo msingi wa taifa letu ili tupate maendeleo. Hicho ndo kitu cha msingi.
Asante.
Sawa? Kwa siwezi kukubaliana kwamba siku na matokeo yalitangazwa ali nini. Mimi naona kama ni michezo tu ya kitoto hiyo. Kwa mtu mwenye akili timamu, kwa jinsi uchaguzi wa jimbo la Uyole ulivyokuwa, siwezi kupokea matokeo ya namna yoyote ile. Ningeona wananchi wangu wamepiga kura, ningeona wananchi wangu wameshiriki kikamilifu, kura zimehesabiwa, mawakala wangu wamehesabu, sawa, ningekuwa na neno la kusema.
Lakini kwa hapa sina neno la kusema, na kwamba zaidi ya kusema kwamba mimi matokeo siwapokei, isipokuwa nitaendelea kuwa namba moja, kuwa kipaumbele kwa ajili ya kudai haki na amani, ili Tanzania yangu ninayoipenda iwe bora na tupate maendeleo. Mimi bwana, toka mchakato umeanza wa uchaguzi, mimi narudia tena, mimi nasimama pamoja na Chadema. Mimi niko pamoja na wananchi. Hicho ndo nilichokigundua, kwamba kila wanachokipigania Chadema, hata kama mimi ni sehemu pia muumini wa hizo kauli za no reform no election, hicho ndo nilichokuwa nakiunga mkono na ndicho ninachokiunga mkono mpaka saizi hapa nilipofikia, kwa sababu nimeona udhaifu toka mchakato wa uchaguzi unaanza mpaka hapa tulipofikia. Nimeona udhaifu. Unaweza kutangazaje matokeo asilimia, mtu ameshinda 90%, matokeo ambayo kula hazikupigwa kufikia saa 5 kula zilikuwa hazipo. Unawezaje kutangaza matokeo ya namna hiyo? Alafu pili, watu wamepotea. Utangazaje matokeo ya namna hiyo? Kwa mimi nasema kwamba mimi naungana pamoja na Chadema. Nimeingia, nimecheza na nimeona udhaifu. Na ndio maana nasema Chadema wako sahihi kwenye ile no reform no election.
Kwenye nini? Tuweke wazi.
Kwenye nini unachotaka kujua?
Naam.
Kwamba lazima kuwe na mabadiliko ili tufanye uchaguzi. Mabadiliko ya uchaguzi yalikuwa ni muhimu, ya tume ile yalikuwa ni muhimu sana. Na katiba pia tunahitaji kwa wakati huu kuliko wakati mwingine. Sawa? Ndio maana nasema kwa sababu nimeingia, nimecheza ngoma, nimeshiriki mwanzo mpaka mwisho. Na haya niliyofanyiwa na haya ambayo watu wengine wamefanyiwa, wagombea wengine, mimi naungana pamoja na Chadema. Na walikuwa wako sahihi. Na kama kuna namna niliwahi kusema, japo mimi sijai kusema, mimi nilikuwa naungana nao toka mwanzo hata kama nilikuwa nagombea. Basi naomba wananchi wanisamehe. Lakini Chadema walichokuwa nakisimamia wako sahihi.
Kwenye kura ulizopata 5% unadhani kuna kura uliipata isivyo ama uliibiwa kura yako ikaelekezwa kusiku?
Acha ugombe. Mimi nimekwambia kwamba haya matokeo siyatambui. Tena unaniuliza kula nilizopata. Nimepata kula kutoka wapi?
Kwa mujibu wa matokeo tuna 5% ulioipata.
Zimetoka wapi?
Mimi nauliza kwa mujibu wa matokeo, sio ya kwangu.
Zimetoka wapi?
Karibu.
Sasa mimi ndo unisikilize kwa sababu mimi si ndo nilikuwa mgombea.
Naam.
Kula nimepata zimetoka wapi? Hizo si wao wametoa. Sasa sio mimi, kwa sababu mimi sijashiriki kitu chochote. Kwa sikutegemea kwamba nikutane swali la namna hiyo kutoka kwako. Hilo ni swali la kimtego na mimi silijibu, mimi sitambui chochote. Na wala hizo kula hakupata Ibrahim Mwakwama bwana. Mimi kula ambazo zitakia nipate zile ambazo wananchi wameenda kupiga. Hapo ndo ungeniuliza. Mimi neno langu kwa wananchi, kwa hali iliyopo. Wananchi kwa saizi tuendelee kuwa watulivu, huku tukifikiria na kuomba hekima kwa Mungu ili taifa linaenda wapi. Hilo ndo neno la msingi, kwa sababu maslahi ya taifa ni muhimu sana kuliko maslahi ya kwangu mimi Ibrahim. Sisi kama taifa lazima tukae kitu kimoja, tufikirie, hata viongozi wetu wa juu watafakari kwa makini, kila mmoja kwa sehemu yake, wapi nilipoteleza, wapi tulipokosea, ili tukae chini turekebishe haya yote. Je, tunachokidai, kama tunachokidai sisi ni sahihi, basi turudi tukae chini. Lakini zaidi tunahitaji hekima ya Mungu kwa haya yaliyotokea. Hatukienda kumwambia mtu ambaye mtoto wake aliuawa siku ya uchaguzi, hawezi kukuelewa. Ndio maana nasema Mungu, tunachoomba kama taifa ni Mungu mwenyewe aingilie kati, atupe hekima wa Tanzania wote kwa ajili ya kwenda kusovu ili kuifikia ile Tanzania tunayoitaka, ya mnasema ya maziwa na nini na asali.